Hi guys, my name is Aisha. Welcome and welcome back to YouTube channel guys. Ramadhani Karim, tumeugaa mwezi guys, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi niko salama dada yenu, sijui nyinyi mko salama. Alhamdulillahi rabbil alamin. So guys, namuona msichana kwenye screen anaitwa Kauthar. Kauthar niliwatolea video kuwa kwamba kuna msichana ambaye ni rafiki yake ambaye alitoa taarifa kuwa Kauthar amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi kwa kuishi kwenye nchi za watu kinyume na taratibu za wenye nchi. Nadhani mnaelewa. Nchi kama hizi zinazoishi, iwe Dubai, iwe wapi, si Saudi Arabia, Kuwait, iwe Oman, lazima uwe na bataka ikiambatana na pasipoti yake. So guys, Kauthar alichukuliwa nchini Tanzania na bosi wake kwenda kufanya kazi nchini Omani. Kufika Omani walishindana na bosi wake inavyosemekana. Baada ya kushindana na bosi wake, Kauthar alichukua maamuzi ya kwenda kufanya kazi nje, tunaita day work. Day work, yani siku na unafanya kazi kwa siku na unalipwa pesa yako, mnamalizana na mwajiri. So guys, Kauthar kilichomponza ni kutoka bila passport. Na bosi kama hujamaliza mkataba hawezi kukupa passport yako. Lazima umalize mkataba wake, mmalizane. Kama unataka kazi za nje utapewa nafasi ya kwenda kufanya kazi za nje. Maana yake umalize mkataba ndio uende kufanya kazi za nje, unapewa pasipoti yako. So kinyume na hapo utakuwa unaishi kinyume na utaratibu wa nchi za wenyewe. So yule msichana ndo apostia hapo kwenye video mnaoiona alotangaza Kauthar kwa kwamba asaidiwe polisi. Unaona ndugu zake wa Kauthar wamekuja juu, wanamtuhumu yule msichana, kwa nini umetoa kwenye vyombo vya habari sijui nini. Unaona watu walivyokuwa hawana shukrani. Je, wangejuaje ndugu yao kama amepelekwa polisi? Wangefahamu vipi? Wasingefahamu, kwa sababu yule msichana ndo amefanya watu wamefahamu kwa kwamba ndugu yao amefungwa. Alianza kufungwa polisi nyingine, yani sehemu zingine, walivyoanza kufuatilia Kauthar akahamishwa akapelekwa sehemu nyingine. Guys, niwaibie siri, inaonekana Kauthar alikuwa anaenda kufanya usherati. Yani sitachoka kuongea, nyie tukaneni, niwekeni majina yote, sijui umekaaje, sijui una nini, yani nyie wekeni tu yote, sizimi comment wala sizifungi. I'm here to listen you guys. Niko hapa na kwa ajili ya kusoma meseji zenu, nazisoma na naziona. So Kauthar alienda kufanya umalaya. Wacheni kufanyeni usherati. Kuna watu mnakuja huku hamko serious na kazi. Mtu unakuja huku umeshapata kazi, kuna watu wanalilia kazi. Umepata kazi, unafika kazini na unatoroka. Kama umeshindana na mwajiri wako, siku hizi kuna magurupu, eh? Siku hizi kuna polisi, namba za polisi kila siku tunawaambia. Namba ya polisi ya Omani andika 9999. Tisa ziko ngapi? Ziko 4. Polisi wanakuja kutatua nini shida yako pale ulipo. Bwana, mimi nimeshindana na mwajiri wangu, sitaweza kuendelea na yeye kwa kisa 1 2 3. Mapolisi wataamua, na wanaamua vizuri tu, msiogope. Polisi wa huku ni wazuri kuliko mnavyodhania, hawapigi watu, hawanyanyasi mtu. Lakini ukienda kinyume na utaratibu wa nchi yao, my dear, utajuta. So unajua kwa nini nawaambieni watu wakitoka nje kule bila, huna bataka, huna passport, halafu unataka maisha ya starehe, hutaki kuishi ndani, basi toka nje. Kama umepata maswaibu na umetoroka, hauna passport, hauna bataka, fanya hivi, tafuta nyumba. Mimi na marafiki zangu wametafuta nyumba, hawana bataka na wala passport, wametafuta nyumba wakakubaliana na waajiri wao, wakawachukua. Unaona, wakishawachukua anakaa tu ndani, akitoka ni kumwaga taka kidogo, amerudi ndani, eh? Lakini wengine mnataka starehe, starehe zitawaua. Unataka mama upate ijaza, utoke uende ukazurure ukafanye hivi kwa sababu una uhuru. Hauna uhuru my dear. Uhuru wako ni bataka na hiyo passport inakufanya wewe uwe huru, kwa sababu mapolisi wakikukamata una kibali cha kuonyesha kwamba nina passport yangu au nina bataka, hawezi kufanya kitu. Lakini sasa wewe hauna kitu chochote, maana yake sasa unaishi kiharamu. My dear, utakamatwa, utapelekwa umande, uanze kusumbua familia yako. Na familia zetu zenyewe mnazijua za kimaskini. Kwa nini mnakuja huku na mnakimbilia nje?
bila utaratibu. Basi pata nyumba utulie. Mimi na marafiki zangu sasa hivi wana miaka minne minne, mitatu mitatu, mingine miwili, wako ndani wanafanya shughuli zao na maisha yao yanaenda, kwa sababu wamekubaliana na waajiri wao na wanajua waajiri wao kwamba huyu mtu yupo kwa ajili ya kupata riziki yake, na kweli huyu mtu sio mtu mbaya, hataki kwenda kuzurura, yaani anaishi kama mtu ambaye mimi hapa nilivyosajiliwa. Anaishi hivyo, lakini wengine hamtaki. Mnataka mama muwe na viboyfriend, mtafute vibabu, mnadanganyana. Ukienda nje utapata kibabu kikuweke ndani uolewe. Huyo babu kashajikwishia, kakongoronyoka, ana watoto wake, mafao hayo utakula wewe, wasile watoto wake. Tusidanganyane guys. Ukitoka nje fanya hivi, umetoka kwa, sisemi mtu atoke bila bataka wala passport. Ukitaka kwenda kufanya kazi za nje, malizana na mwajiri wako, ule mkataba wenu mliokubaliana. Ukimaliza miaka miwili, hakuna atakaye kubugusi, hakuna atakaye kuchukulia wewe imekuwaje. Hapo mshamalizana. Una uhuru mama wa kwenda ofisini, una uhuru wa kutafuta nyumba nyingine, au una uhuru wa kwenda kufanya day work na pasipoti yako na bataka yako. So guys, Kauthar alikuwa anauza kitumbua, kitumbua kikaingia mchanga. Mpo mkiambiwa unasema oh, unaongea, unaongopa, unafanya hivi. Endeleeni kuongopa, nyie ndio mnajiongopea. Haya, toka mmeanza kunitukana hapa nimechunika, mmenitukana hapa, nimeandikwa majina, Aisha kaandikwa, nimemtukana. Wewe tukana mama unavyojua, matusi yenyewe ndo hayo hayo Yaloachwa na mababu na mababu ndo yale yale, hayana ubora wowote, hayamshtui mtu. Kama ni mwembamba nabaki kwa mwembamba, huninenepeshe kwa matusi yako. Kama ni kibonge naendelea kwa kibonge. Sitokonda kwa matusi yako. Na ukae ukijua unaye comment matusi, una comment vibaya unavyojua mwenyewe, ehe, Mwenyezi Mungu anakuwekea hicho utaenda kukivuna. Manake mna kazi ya kukosoa watu. Hey, wewe utaenda wapi sijui Mungu kafanyaje? Wewe ushafika kwa Mwenyezi Mungu eh? Paka una hukumu wenzio Umeangalia ya kwako. Acheni usherati. Kauthar alikuwa anafanya usherati. Nimewaambia mimi hapa, nitawaambieni ukweli, wala siwafichi. Baadhi ya watu mnaotoka bila mabataka, bila mapasipoti, mnaenda kufanya usherati. Usherati is typing. Usherati is coming. Kuna mwingine sasa hivi yuko ndani kule, mnadanganyana. Waliokuwepo nje wanakudanganya, njoo shoga yangu, huku nje kuna pesa nzuri. Pesa nzuri nani alokuambia? Kule utaenda kuuza kinyanya wewe. Utakiuza kinyanya mama kitakaa kama vile kizee. Ukirudi nyumbani hata huwezi olewa. My dear, focus na life yako. Jua nini kimekuleta kwa Waarabu. Uwezani na hawa watu, fungasha vilago vyako, rudi nyumbani kwenu. Hakuna atakaye kuuliza. Lakini tabia ya kutoka huku mmeenda kuharibia na wenzenu, hiyo tabia muache. Tabia wacheni. Mtakufa kwa kuning'inia. Sasa hivi Kauthar ananing'inia polisi na wamemtafuta ile polisi ya kwanza, mapolisi wamemhamisha. Tukiwaletea hapa kuambia ukweli, mnajifanya oh, sisi kimepanda kimeshuka. Ikikutokea sasa, mnaanza kutafuta misaada, si ndio? Haya, ndugu zake nao wanajifanya oh, umemtangaza kwenye taarifa za habari, unamdhalilisha, unamfanyaje, sijui nini. Wanamtuhumu yule msichana aliotoa taarifa hizi, yule kamsaidia, wangejuaje? Simu sasa hivi Kauthar hana, hajulikani yuko polisi gani, wangejuaje hao ndugu? Wasingejua. But wanaanza kulalamika. Sasa wanalalamika nini? Wao wako Afrika, Kauthar yuko huku, wataenda kumsaidia huko Oman. Pia nao ndugu wawe na shukrani, wamwache binti wa watu. Kishatoa taarifa, serikali itaingilia kati, at least yule msichana asaidike. Watu kama hivi tunapiga makelele ili mtu asaidike, unaona, na liwe fundisho kwa wengine. Acheni kutorokea nje. Ukishindana na mwana mwajiri wako, tafuta plani B, aidha urudishwe nyumbani, aidha upelekwe ofisini ukatafutiwe nyumba nyingine. Huko nje asiwaambie mtu ni kugumu. Ukifika geto ulipie maji, kuna stima, mnaelewa? Stima ilipiwe, kuna kuumwa. Afadhali hata huku ndani tunaumwa, unapewa panado, unakula panado. Kule nje unapuyanga. Ushakutana na Mpakistani, mama twende. Kuna Muhindi, mama twende.
Mbangali mama twende, wenye nchi yao twende, hicho hicho kinembe. Kitumbua kinaingiwa mchanga sasa. Maradhi mbalimbali, ukurutu soisha mama, kaswende gonoria ni wewe. Naanza kutafuta misaada. Huku kuna magonjwa. Asiwaambie mtu, huku kuna magonjwa yaliyoshindikana. Hayaponi kwa dawa mama, wala kwa dua mama. Si umeyatafuta mwenyewe. Mungu anakuambia basi kufa nayo. Wacheni tabia ya kutorokea nje. Huyo ndio msichana aliokuwepo kwenye skrini hapo, anaitwa Kauthar, amemkuta. Ehe, mwana kulitafuta, mwana kuligeti. Kashaligeti mwenzetu. Mpo? Wacheni tabia ya kutoroka. Maliza mkataba wako, unataka kwenda kufanya starehe zako, maliza mkataba. Mbona nyumbani jamani starehe zipo? Nyumbani starehe kwetu zipo, ni kama Ulaya, ukitaka hotelini unakwenda, ukitaka wanaume wenye pesa unapata, lakini kwa nini ujizalilishe mwili wako? Yaani sasa hivi mtoto wa miaka, ana miaka 23, ana miaka sijui miaka 29, miaka anaelekea 30, ziwa limelala, utafikiri sikio la nanili la tembo. Yaani ziwa liko huku, yuko anabembea nalo tu mama. Jamani, hii yote kulatamia latamia wanaume. Mwanaume wewe unakuwa twende, mweusi twende, sura ngumu twende. Tujiheshimu. Tumekuja kufanya kazi. Msituharibie sifa. Umeshindwa, rudi kwenu. Msijiweke sadaka ya wanaume huku. Wanaume watakufuja tu, wanakupa shingapi? Wewe mwanaume atakupa kiasi gani? Hebu fanyeni kazi kwa mikono yenu, fanyeni kazi na akili, fanyeni kazi kwa mikono yenu, muangalie kilichowatoa nyumbani mmefika huku, kimewaleta kipi? Umeacha kina nani nyumbani? Hata kama huna watoto, kuna leo na kesho utakuwa na maisha yako. Utaitwa mama. Una mama yako atakuja kwako ajisikie na mimi nimeenda kwa mwanangu. Guys, tu focus. Ukiona maisha sio riski yako huku, fanya juu chini, rudi nyumbani. Kwa sababu sio kupanda ndege sio ndo kupata. Watu wamekaa miaka 10 na hawana kibanda. Kwa hiyo ukishaona wewe maisha yamekushinda, katafutie nyumbani. Sawa guys? Mimi nimewaletea taarifa hiyo na moyo na usiku mwema guys. Hivi ni usiku saa 6. Nimeamua kuja kuwaletea hii habari ya Kauthar. Sijui tumweke kwenye dua, sijui tumweke kwenye nini, hata tuelewi. Maana alikuwa anafanya usherati. Anyway guys, nitakavyoliweka ndio hivyo. Kommentini hapo jamani. Chochote unachokiona kinafaa kumsaidia mwenzetu, tujue tunafanyaje. Tukutane kwa comment guys, okay? Bye bye.